Huu mwezi wa Ramadhani wafaa utubu, ufunge, na wala usimshirikishe Allah na kitu chengine.
Utubu, ufunge Kushirikisha Allah vipi yani, kama vipi yani kumshirikisha Allah?
Yaani kumshirikisha Allah kama vile kwenda kwa mganga, mwambie mganga, mimi nina shida fulani. Au waganga kudanganya, wao pia ni binadamu wenzako, Allah aliwaumba pia. Wakwambie leta mbuzi, leta mbuzi mweupe, Leta hivyo.
Lete mbuzi, lete mchele nini?
Uongo, enda kuwapelekea hasara, ndio imeenda hivyo, wala ufanye kitu chochote.
Wao watafaidika na mbuzi wako na chakula chako, kwa hiyo utapata madhambi.
Watafaidika, wewe utahangaika, utahangaika na utapata madhambi pia.
Wameenda. Kwa hivyo wasema tusiende kwa waganga, tusimshirikishe Mungu. Kumshirikisha Mungu yani ni kufanya mambo kinyume na Mungu atakavyo, kwenda kuomba watu ambao kwamba ni kinyume na Mungu yani.
Tusimshirikishe
Sasa sisi tumuombe Mungu, tuomba watu wengine, si ndio? Sasa kwa hivyo tutapata hasara, tukipeleka ule mbuzi tutakosa mbuzi, ni pesa tumepoteza na mafea na madhambi kwa juu, ndio?
Hatufai kufanya hivyo. Naam.
Mashallah. Na nikuulize, umehifadhi juzu ngapi mpaka sasa hizi?
Naam. Mimi nihifadhi juzuu moja, lakini nikimaliza naenda kwa mjomba wangu kule kwa Ustadh Hassan, naenda nikihifadhi.
Kwa sasa niko wapi madarasa yake?
Ni kule Tezo Kituani, Kituoni yaitwa Markazi Naba.
Kituoni. Ndio hivi basi, ama tena Naba.
Naam.
Basi iko sehemu ya Kilifi hapa, sio?
Iko Kilifi sehemu za Tezo,
Senta Tezo, Markazul Inaba
sehemu za Tezo, Markazi Naba Alislamia.
Islamia. Mashallah.
Naam.
Kwa hivyo wewe umehifadhi juzu moja, lakini una matarajio kumaliza msafu mzima, sio?
Naam.
Mashallah.
Inshallah.
Sasa shukrani sana, naona umefika, sio? Sasa shukrani sana mama.